Hello, mambo ni gani? Karibu sana kwenye ulimwengu wa burudani. Leo tupo pande za kanisani, tunakuja kupata injili ya Bwana kupitia nyimbo kwenye inaitwa Emblem of God Festival mwaka 2023. Tumejaribu kukutana na baadhi ya waimbaji na mojawapo ni huyo hapa ambaye ni mwanadada anafanya vizuri kwenye nyimbo za injili. Tukaona ni vyema sana tuishi naye kwenye exclusive interview tuweze kumuuliza mawili matatu kulingana na kile alichokiona ndani na kilimpa utukufu kiasi gani. Yeye kama wewe, mambo ni gani?
Poa.
Nyama ni gani?
Yaani ipo sawa tu.
Tukute nani?
Mimi naitwa Josiane.
Yes.
Yeah.
Almaarufu
Mama V.
Unyama sana. Kwanza unajifeel vipi kuhudhuria Emblem of God Festival mwaka 2023?
Aisee, najisikia vizuri, nafurahi sana kwa sababu haijawahi tokea concert kama hii jamani. Yaani inafurahisha sana. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekubariki kabisa toka ulivyokuwa ndani kwa mazingira, performances za waimbaji? Ni kipi ambacho kilikumake very happy na kuona kwamba huu ni mfano wa kuigwa na labda tunaweza tukategemea siku moja na wewe kufanya hivyo?
Jamani, watoto wamejipanga. Kwanza kwa kuimba, wanaimba vizuri, kwa kucheza, wanacheza vizuri. Aise, nimependa hiyo kwa sababu walijipanga ipaswavyo. Kwa nimependa kwa mtazamo, kimavazi walivyovaa. Aise, yani wamenifurahisha kiufupi, yeah.
Una kipi cha kuambia wale ambao wamehusika kwenye maandalizi hadi watu waonekane? Maana nahisi hadi waone vitu vimekaa kwenye utaratibu, basi kuna watu waliviandaa. What do you say kwa wewe kama vile kuwa wish au kuwapa congratulations kwa kile ambacho wanakifanya?
Ya, mimi niwape hongera kwanza kwa sababu waliwapa sapoti sana waimbaji, madensa na waimbaji waalikwa walijitahidi. Yaani ile kamati ambayo ilifanya maandalizi kama haya naipa hongera sana, maana walijitahidi na walifanya vizuri sana, na ningesi siku nyingine wazidishe, wafanye vizuri kuliko hapa ambapo walipofikia kwa siku ya leo. Ya, itafurahisha sana.
Kwa wale waimbaji ambao waliperform tofauti tofauti huko ndani, ni mwimbaji gani ambaye alikubariki zaidi kabisa?
I say LOG walinibariki kinoma sana. Ya, waliimba vizuri mpaka nikasimama mahali nilipokuwa. Yaani ka enjoy sana yani. Yeah.
Ni wimbo gani ambao waliperform na kuona kwamba au wimbo kweli wewe umeniua kabisa yani, na ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia wana LOG Gospel?
Yeah, wimbo ni mpya. Wimbo bado haujatoka sana kivile, lakini sasa hivi wamesema kwamba umepanda YouTube, lakini bado video. Kwa hiyo sijaukalili nijue kwamba ni wimbo fulani hivi, lakini ukisikia ngoma unasema kwamba hawa ni LOG. Ya, na naomba waendelee vizuri tu na naamini watakuwa vizuri zaidi, na nawapongeza sana kwa kile ambacho walichokienda kukifanya.
Tutegemee siku moja kwako Mama V kuandaa festival kama na hii?
Hamna bana, sijajiandaa, lakini kuna kazi ambayo tunaifanya na LOG. Ikikamilika basi tunaandaa festival. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Aya, asante.
Bana, huyo alikuwa ni Mama V au unaweza kumuita Josiane. Pia tumekutana na mwimbaji ambaye alivaibisha watu, aliwafanya watu wakavaibika zaidi sana kwenye Emblem of God Festival mwaka 2023, tukawapata nafasi ya kupiga na exclusive. Achumbo, inakuwaje?
Salama kaka.
Unyama sana.
Tunashukuru Mungu.
Umetisha.
Asante.
Una kipi cha kuambia watu ambao walikufanya kabisa yani ile hamsha hamsha ikawa kubwa?
Na mimi siku ya leo nimeshukuru watu hapa kwetu, hususan mashabiki zangu na wenzangu kwa kushirikiana na mimi kuanza mwanzo wa kuandaa shughuli mpaka mwisho. Nashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki sana, awape wengi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Amen sana.
Yeah.
Labda tukuulize kwanza, mwanzo wa maandalizi mpaka kufika siku ya leo, sawa? Ni changamoto gani ambayo ulipitia unajua kwamba hii kwa festival hii, I think ni first time festival kuandaliwa kama na hii kwa mazingira hapa nyumbani. Ni changamoto gani kubwa ambayo unajua hii siwezi kusahau na ilikufanya hadi ukafika time ukakata tamaa kwamba da, hadi hapa nilipofikia nimechoka kabisa, lakini tena ule moyo ukaja?
Sisi kitu ambacho kilinichanganya mzee ilikuwa sehemu ya kuchangia michango ile. Si unajua tunaelekea kwa sikukuu, utakuta mtu anakuambia bwana na kitu changu naandaa kitu changu nichangie. Eh bwana tunaandaa siku ya sikukuu nini? Sasa hivi vilinipa changamoto kubwa sana kuona hivi itafeli au itakuwa, lakini nimeshukuru Mungu tumefanya na imekuwa ya kupendeza ya kufana sana. Yeah.
Hongera sana.
Asante mzee wangu.
Tungependa kujua ni kitu gani ambacho ulikizingatia zaidi hadi kuwapa watu ile vibe, watu walivaibika, sijui Espace nini hiyo iliua watu wengi sana. Ni siri gani iliyopo katika Espace ile? Katikati yake kuna siri gani?
Unajua ile Espace ile tunaelekea mwisho wa mwaka, tunaenda mwaka mpya. Kwa hiyo nilitaka kuambia mtu aambie shetani akuachie nafasi. Ile Espace ni mwambie akuachie nafasi mwaka ujao uoe, uolewe, uzae watoto wengi wa kike na wa kiume. Kwa ndo maana tulicheza ile dance pa.
Asante sana.
Ya, asante.
Na kitu kingine cha kumalizia, hii ni mara ya kwanza ameandaa festival kama na hii. Tutegemee mwakani na kuendelea kupata vitu vizuri kama na hivi au burudani kama na hizi?
Ya, tutaendelea mwaka ujao tena, tuna nyingine na nyingine nyingi tu, na wasanii wengi wataandaa festival nyingi tu. Tuko hapa kwa ajili ya watu, tuko hapa kwa ajili ya Mungu.
Sawa.
Ya.
Na ni kitu gani ambacho labda hii Emblem of God Festival mwaka 2023 ina ujumbe gani kwa watu na watu labda wajifunze nini kupitia festival hii?
Ya, ujumbe wake ilikuwa ni kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu aliyokwenda kutenda katika maisha yetu. Kuanza Januari mpaka mwezi wa 12 tuko wote, yoyote aliyofika hapa yuko salama salimini tena. Kwa ilikuwa na malengo ya kuja kumshukuru Mungu na kumwabudu Yesu kwa roho na kweli kwa yale makuu na maajabu aliyotutendea.
Sawa. Kuna zile za hapa na pale zinaongeleka mtaani kwamba kwa gospel sasa hivi zinafanyika kama vile biashara na sio kuwaokoa watu au kuwapeleka watu kwa Bwana. Sawa. Hii kwako wewe una comment gani au unaisikiaje wewe kama wewe?
Unajua ndugu yangu, huwezi mzuia mtu kusema kila ambacho anapenda.
Ndio.
Kwa ukiwa mtumishi wa Mungu, wewe tazamia mema au mabaya. Watakuongelea vibaya, watakuongelea mazuri, wapo. Hivyo yani.
Ndio.
Lakini tunafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kuokoa watu na kwa ajili ya kusongesha huduma ya Mungu iende mbele.
Asante sana. Una kitu gani cha kuambia watu wanakutazama kupitia Blobo TV Online, pia watumishi wa Bwana, mashabiki zako, watu wengine ambao wangependa kujifunza kitu kupitia mziki wako wa Injili, kupitia Blobo TV Online, una kitu gani cha kuambia au cha kuachia kama vile ujumbe?
Ya, kwa majina tena naitwa Fisto Achumbo. Kitu ambacho nitawashauri wenzangu na nitakachowaambia jioni ya leo ni kwamba tupendane. Tukipendana tutaishi maisha ya umilele. Tukipendana hatutachukuliana mabaya kila siku.
Ndio.
Upendo uvumilia, upendo fadhili, upendo wa ujivuni, upendo wa hesabu mabaya, upendo wa tumaini yote. Mimi nafikiri mwaka ujao utakuwa mwaka wa upendo, tutapendana na tutadumu kwa amani ya Yesu. Amen.
Asante sana kwa ujumbe mzuri ambao umeweza kutuachia mtumishi wa Bwana. Hongera sana na Mungu akubariki. Asante sana. Bado tumekutana na mmoja kati ya madensa ambao wamehusika kudensi kwenye inaitwa Emblem of God Festival mwaka 2023. Tuna mengi ya kuongea naye, ila kwa uchache tu tutazidi kukumbusha kwamba mwakani wanasema wana kitu kipya na tujiandae kusikiliza vitu vipya kutoka Emblem of God. Mambo ni gani dada?
Poa.
Uko sawa?
Ndio.
Sauti kidogo.
Poa.
Uko poa kabisa?
Ndio.
Shosho.
Ndio.
Yes basi.
Yes basi.
Ulivaibika vipi na wimbo?
Ah, ulikuwa poa yani. Ni vile tu kuwepo.
Kweli.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikupa mshamsha kabisa kwanza kwenye maandalizi ya mazoezi mpaka kufika leo?
Vitu vyote. Alafu kitu kinakuwa kinafurahisha ukiwa umeanza mpaka umalize. Yeah. Ni vile nimeanza mpaka mwisho wake nimepaona, yani na enjoy zaidi ya kuenjoy.
Ni mwimbaji gani kwa wao ambao ameperform humo ndani ambaye alikufurahisha zaidi na alikupa ile hamasa kabisa ya kusema kwamba kweli kama ni hivi mtabaki huko huko?
Vile sio mmoja, ila sana sana Achumbo.
Achumbo.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikufurahisha kwake kwa performance ambayo perform ndani?
Mwenyewe yupo kwenye mood ya kuimba. So akiwa yupo anaimba, yupo kwenye vibe zote. Akiwa anaimba yupo kwenye mood ya kucheza, yani vyote anaweza. Kwa ndo vile.
Hicho ndio kitu ambacho kimekufurahisha.
Yani ni vile tu.
Asante sana kwa muda wako.
Okay.
E bana, ulikuwa nami msanuaji kutoka Blobo TV Online. Tumefika mwisho wa hili hapa Espace. Mungu akubariki sana.